Iko mahali hapa, uweza wako uko mahali hapa, wakupewa sifa.
Sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Jehova, Jehova,
mwenye na uweza ni wewe.
Hatua,
Hallelujah.
hatua, hatua moja zaidi. Jehova, naomba hatua
Thank you, Jesus.
moja zaidi. Sema hatua moja zaidi Bwana. Hatua moja zaidi. Ewe Yesu Mwokozi, nipe hatua. Inua mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Bwana, japo hatua moja, japo hatua moja. Oh, hatua. Oh, Baba, hatua moja, moja tu Bwana, moja, angalau moja tu Bwana. Mwokozi, hatua Baba, hatua nisogee tena, nipige hatua japo moja, japo moja, hatua, hatua, oh, hatua, hatua. Kama unatamani kusogea, mwambie Bwana hatua japo moja tu. Mwokozi, hatua, hatua, hatua moja Bwana. Oh, hatua, hatua, hatua. Jehova, hatua ya imani, hatua ya imani tena Bwana, hatua ya kiwango kingine.
Zaidi.
Oh, Yesu Mwokozi wangu, oh, hatua moja Bwana, moja Bwana, moja Bwana, moja Bwana, moja Bwana. Mwambie Bwana, naomba hatua japo moja, nipige hatua katika imani yangu, nisiwe wa kurudi nyuma tena, nisonge mbele, nipige hatua. Sema na Bwana kwa habari ya imani yako, mwambie Bwana japo moja imani, niongezee.
We worship you, Lord.
Yes, hatua, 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 hatua ni kusifu, hatua ni kuabudu, hatua ni kuamini, hatua ni kutumikie, hatua moja. Oh, yes, Jehovah, usitupite Bwana, usitupite Jehova, usitupite Yawe. Hatua japo moja, japo moja, japo moja. Jehova, hatua nyingine Bwana, next level, next level. Bwana, tukuabudu, next level, tukuabudu Jehova, tuliabudu, tulisifu, tuliinue jina lako, tukuamini wewe. Jesus.
Wote sumbukao na wenye kulemewa. Ndio maana tumekuja, e Bwana. Oh. Yeah. Hatua, hatua, hatua Baba, hatua, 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 hatua. Nikuone Bwana kwa namna nyingine tena, kwa kiwango kingine Jehova, kwa kiwango kingine Jehova, nikuabudu kwa kiwango kingine Bwana. Niliadhimisha jina lako kama malaika wafanyavyo, kama makerubi wafanyavyo, kama maserafi wafanyavyo, kama mbingu inavyosema. Zaidi moja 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 hatua zaidi. Ewe mfalme na kuabudu kwako na sujudu, tukufu wastahili, mfalme na kuabudu tena kwako na sujudu, Bwana tukufu, oh, wastahili, oh mfalme.
Thank you, Jesus.
Kijitonyama twakuabudu Bwana,
Ndio Bwana, ndio Mfalme.
kwako twasujudu, Bwana umetukuka, oh, wastahili e Bwana. Bwana, wewe ni Bwana. Hey, hey. Oh, acha tukuabudu Bwana, acha tukuabudu Yawe. Oh, wastahili Bwana. Oh, Bwana Jehova, acha tukuabudu wewe. Oh, Bwana Jesus, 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 Jesus.
Yes, Lord.
Oh, wastahili wewe, wastahili wewe Tunaliadhimisha jina lako, tunaliabudu jina lako, tunaungana na maserafi, tunaungana na makerubi Bwana. Oh,
Yes, Lord.
Jesus, we are here to worship.
Endelea kuliazimisha jina la Yesu.
Tuko hapa Bwana, tuko hapa Bwana, tuko hapa Jehova. Tukuabudu peke yako, tunakusujudu peke yako, tunaliadhimisha jina lako, tunaliamini jina lako, tunaliabudu jina lako peke yako, peke yako, peke yako, peke yako.
Wewe ni Bwana wa mabwana, Jehova Shama. Endelea kuliazimisha jina la Bwana.
Oh, uzuri wako ni wa ajabu, uzuri wako ni wa ajabu, madhabahu yako ni ya ajabu. Tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalienzi jina lako, tunaliinua jina lako. Wewe niko ambaye niko, uliyekuwepo na utakayekuja.
Yes. Ndio Bwana, ndio mfalme wa wafalme.
Yes.
Tunakubariki kwa kuwa mwema Yesu.
Endelea kumwinulia Bwana sauti yako, mwadhimishe Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Yeah. Mwambie ni haja yangu ni kuabudu katika level nyingine, sio ile ya juzi, sio ile ya jana, sio ile ya asubuhi Bwana, level nyingine. Ni kuabudu wewe, ni kuabudu wewe, ni kuabudu wewe kama mbingu inavyosema Jehova.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Jesus is your name. Yes.
Jehovah is your name.
Yes. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Jesus, Jesus, Jesus.
You are mighty warrior,
Mighty warrior, great in battle,
great in battle, Jehovah, Jehovah is your name. Sing, you are mighty warrior,
mighty warrior, great in battle,
great in battle, Jehovah, Jehovah is your name. Everybody sing, sing, you are mighty warrior,
mighty warrior, great in battle,
great in battle, Jehovah, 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 Jehovah. Sing, you are mighty warrior,
mighty warrior, great in battle,
great in battle. Yes, you are. Yes, Yesu Mwokozi
Yes.
anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi anipenda mimi, anipenda Yesu Mwokozi wangu anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi anipenda mimi. Sema anipenda Bwana.
Anipenda Yesu
Nyanyua mikono yako mwambie anipenda,
Anipenda, anipenda, anipenda
anipenda, anipenda Yesu anipenda mimi kweli, anipenda. Sema tena anipenda
anipenda
Yesu anipenda Bwana, hawezi kuniacha, hawezi kuniacha nikiendelea kuwa Yesu Mwokozi wangu anasumbukia maisha yangu asubuhi na mchana na jioni. Sema tena anipenda,
anipenda Yesu Mwokozi,
anipenda,
anipenda, anipenda, anipenda Yesu
anipenda, anipenda Yesu, Mwokozi, we Yesu anipenda mimi.
Piga Yesu makofi mengi mengi, haleluya. Inua mikono yako juu, mpigie tena Yesu makofi, haleluya, haleluya, haleluya. Ninaomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu aliye hai. Mungu awabariki sana praise team. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Labda niulize tena, ni wangapi ambao una uhakika na unaamini Yesu anakupenda? Kuna ambao labda wakuelewa swali mara ya kwanza, ambao una uhakika na unaamini kabisa kwamba Yesu anakupenda. Pigie basi Yesu makofi ya kueleweka. Hivi ukishapendwa na Yesu alafu mtu akakwambia hakupendi, ni nini unatafuta? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akishakupenda, huo ni upendo ulio wa kiwango cha juu sana. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Mungu amekupa neema ya kufika mahali hapa, na kwa moyo wa unyenyekevu sana tunapenda kukukaribisha wewe ambaye umepata hii nafasi ya kuweza kufika mahali hapa, lakini kwa ajili yako wewe pia unayetusikia kwa njia ya radio na wewe unayetufuatilia TV online, YouTube, tunakukaribisha mahali hapa. Ni KKKT, usharika wa Kijitonyama, ibada ya Evening Glory au masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunamshukuru Mungu sana, amekuwa akiendelea kuwa pamoja nasi na ameendelea kusema nasi kwa namna tofauti tofauti kupitia watumishi mbalimbali ambao amekuwa akiwasimamisha mahali hapa na kusema nasi kupitia vinywa vyao. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji kiongozi, kwa ajili ya uinjilisti na viongozi wote wa usharika na baraza la wazee na wale wote ambao mnahusika katika kuhakikisha ibada hizi zinaendelea kuwapo kama jinsi Mungu alivyoachilia maono katikati ya watumishi wake. Kama unabarikiwa juu ya ibada hizi, mpigie tena Yesu makofi mengi.
Ni neema ya pekee sana tunapata hizi ibada. Bwana asifiwe. Fikiri ibada isingekuwepo ungepitia wapi jioni ya leo? Ni kwa sababu neema ya Mungu ipo kwa ajili yetu, kwa ajili ya kututetea. Nikumbushe tangazo moja tu ambalo ni tangazo la kwa ajili ya kongamano la maombi ambalo linaanza kesho pale Kanisa Katoliki la Kristo Mfalme Moshi, ambapo limeandaliwa na Umoja wa Makanisa ya Mkoa wa Kilimanjaro na litafanyika katika hilo kanisa la Katoliki pale Moshi la Kristo Mfalme. Wenyeji wa Moshi wote mnakaribishwa, na wale ambao mko karibu, mikoa ya karibu. Ni kongamano kubwa la maombi kuanzia kesho tarehe 16 mpaka tarehe 18 siku ya Jumapili. Na msemaji mkuu ambaye Mungu amempa neema ni mchungaji Dr. Eliona Kimaro, atahudumu katika kongamano hilo, na tunamshukuru Mungu amesafiri salama pia leo. Pigie tena Yesu makofi kwa ajili yake. Tunakushukuru pia mwinjilisti kwa kutukaribisha mahali hapa tena, lakini na watumishi wote tulio pamoja katika ibada hii. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee kuna mtumishi wa Bwana mchungaji ambaye amefika mahali hapa. Ninaomba mwinjilisti angalau kwa dakika moja umkaribishe, angalau asalimie, aweze kusalimia watumishi wa Bwana. Tumpigie Yesu makofi wakati mwinjilisti anafika.
Haleluya. Kama alivyosema Goodluck Engineer, tuna mchungaji ambaye tunaye katika ibada hii. Natambua uwepo wako mchungaji, Mchungaji Mrema. Basi naomba uje hapo usimame useme neno kidogo kidogo juu ya washirika wayo katika Morning Glory. Kwa hiyo mchungaji, hapa tuna Morning Glory na Evening Glory. Kwa hiyo nikitaja naweza kwenda kinyume na yeye, ila yeye mwenyewe ajisemee mwenyewe. Karibu sana baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mlivyoambiwa naitwa Mchungaji Peter Mremi. Sasa ukiita mzee ni vizuri, mzee Peter Mremi. Nimeumia sana maana nilikuwa nakuja kwa ndugu yangu au kijana wangu mkubwa anayeitwa Dr. Eliona Kimaro. Sasa akaniambia tubadilishane bwana, wewe nenda na mimi nakuja Moshi, maana kule utawakuta watu. Nasema ni kijana wangu maana ametoka pale Mwika na ndugu zangu wengine mnawaona hapa ambao wamepitia, tumekuwa pamoja nao pale chuoni. Sasa nimezeeka, kwa hiyo wakaniambia kabla hujaenda kulala nyumbani ufike utusalimie uone huku. Sasa niko kusalimu wanangu hapa kabla sijaagwa kwenye ibada yangu ya kustaafu. Sasa naomba leo nisiseme mengi, maana hii ni siri, sijui kwa nini mmeanza kuionja. Hii siri itafunuliwa Jumapili. Kwa hiyo nashukuru mimi si mzungumzaji na wa leo, lakini Bwana awabariki sana. Najua kuna watoto wa nyumbani hapa wengi pia, wote Mungu awabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 22 ule mstari wa 31 mpaka mstari ule wa 34. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 22 ule mstari wa 31 mpaka mstari ule wa 34. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu kuwa hunijui. Fungua pia kile kitabu cha Zaburi ya 144. Kitabu cha Zaburi ya 144. Tutasoma ule mstari wa kwanza peke yake. Zaburi ya 144, tutasoma ule mstari wa kwanza. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, afundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Na ahimidiwe Bwana, ahimidiwe Bwana mwamba wangu, afundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Malizie na kile kitabu cha Danieli ule mlango wa 3, tutasoma mstari wa 14 mpaka mstari wa 18, na alafu tutaruka tutasoma mstari wa 24, tutaenda mpaka ule mstari wa 28. Kitabu cha Danieli mlango wa 3 ule mstari wa 14 mpaka 18, alafu tutaruka tutasoma ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 28. Nami nitasoma tena katika jina la Yesu. Kanisa tuseme amen. Nebukadreza akajibu akamwambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha vyema. Bali msipoisujudia nitawatupa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono na mikono yangu? Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, Nebukadreza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia wala kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Mstari wa 24. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katika moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi ninaona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akakaribia mdomo wa ile sanamu iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake kuwaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakaigeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wamtumikie Mungu, wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Tuombe. Mungu wetu, tunakutukuza Mfalme. Tunaendelea kushangaa upendo wako ulio nao kwetu. Endelea kusema nasi e Bwana na kujifunua kwetu waziwazi, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Tunaendelea na somo ambalo Mungu ameendelea kutufundisha mahali hapa kwa habari ya vita ya imani, na tumeweza kutazama vipengele mbalimbali vinavyohusu vita ya imani, na tumeweza kuona jinsi ambavyo Mungu amesema nasi. Mungu anaposema habari ya vita ya imani, ni rahisi sana wewe kuweza kuwaza na kuona labda Mungu anazungumza habari ya kupigana vita kwa imani au kujipanga kwa ajili ya mapambano ya vita vya imani. Lakini Mungu anachozungumza nasi hapa, anazungumza nasi kwa habari ya vita inayopiganwa kuwinda imani yako. Vita inayopiganwa kuwinda imani yako. Imani yako inatafutwa kuharibiwa. Imani yako inawindwa kwa ajili ya kuharibiwa ili usiendelee kuwa nayo tena. Na Mungu hapa anatufundisha jinsi ambavyo unaweza ukailinda imani yako katika mazingira yoyote yale ambayo unakutana nayo, lakini na jinsi ambavyo unaweza ukaishikilia imani yako katika mazingira yoyote ambayo unakutana nayo. Na imani inatafutwa kwa sababu imani ndicho kibebeo kinachobeba muujiza wako, ndicho kibebeo kinachobeba kile unachokitarajia kutoka kwa Mungu. Lakini imani ni sumaku ya kuvuta, sumaku ya kuvuta vitu katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Na tuliona mfano hapa wa yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alivyoenda akaligusa lile pindo la vazi la Yesu, na Biblia inasema alipogusa lile pindo alipokea uponyaji wake. Na wako wengi waliokuwa wanamgusa Yesu lakini hawapokee uponyaji, ila uponyaji ulikuwa unategemea na sumaku aliyokuwa nayo mtu ya kuvuta hicho ambacho anakiamini toka kwenye hilo vazi alilolishika. Lakini mistari ambayo imetuongoza katika somo hili ni kitabu cha Luka ule mlango wa 22 mstari wa 31 mpaka mstari wa 34, na tukaona jinsi ambavyo Yesu anaongea na Petro na anamwambia, Shetani amekuja kwa ajili ya kuwapepeta ninyi kama vile ngano, lakini nimekuombea imani yako Petro isitindike, ili utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Na ninachotaka tuone pale, cha kwanza tulichotazama, kwa nini Yesu aliombea imani ya Petro. Yesu aliombea imani ya Petro kwa sababu nne zifuatazo. Sababu ya kwanza, imani ya Petro ilikuwa inawindwa. Sababu ya pili, ili tujue ya kwamba imani inapaswa kuombewa. Sababu ya tatu, tulisema kile alichokuwa amekibeba Petro ndani yake, kazi aliyokuwa nayo Petro mbele yake ilikuwa inahitaji imani iliyo imara. Ndio maana Yesu akamwambia, nimeiombea imani yako. Lakini sababu ya nne, kuna mazingira yaliyokuwa mbele ya Petro ambayo yangehatarisha usalama wa imani yake, yangeweza kumfanya Petro asiendelee kusimama ipasavyo katika imani yake aliyonayo. Lakini bahati mbaya sana Petro hakuelewa. Alijaribu kueleza kile anachokiamini yeye. Akamwambia Yesu, mimi niko tayari kwenda gerezani, lakini hata kifoni kwa ajili yako, lakini sio habari ya kuniambia shetani atanipepeta kama ngano, mimi haiwezekani. Kwa hiyo Yesu, wewe usijali kabisa, gerezani nitaenda, hata kifoni niko tayari kwenda. Yesu akamwambia, leo hivi kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Na Biblia inatuambia Petro hakuendelea pale kuomba. Ukisoma Biblia yako utaona Petro amenyamaza, hakwenda hata kumwambia Mungu nitakukanaje na wakati ninakupenda namna hii. Angalau angetilia maanani kitu Yesu anachomwambia, angeelewa baadaye lingemsaidia kiasi gani. Na yale mazingira alikutana nayo, alikutana na mazingira ambayo alimkana Yesu mara tatu kama Yesu alivyomwambia. Alimkana, sio kwamba Yesu hakumuonya, alishampa sababu, akamwambia utamkana, utanikana mara tatu kwamba unijui, lakini hakuchukulia ni kitu serious. Si kwamba huna imani, na sio kwamba Petro hakuwa na imani, alikuwa nayo, lakini kuna mazingira ambayo angekutana nayo ambayo ni hatari kwa imani yake, yangeyumbisha imani yake, ingefika mahali apoteze ile imani aliyokuwa nayo. Sasa yaliandikwa kwa ajili yetu ili sisi tujue namna ya kusimama na imani yako katikati ya mazingira ya aina yoyote. Ulinde kibebeo chako kilichobeba muujiza mpaka uweze kupokea kile ambacho Mungu amekikusudia uweze kupokea katika maisha yako. Kanisa, haleluya. Na tukaanza kutaja mambo ya msingi ambayo ni ya kuangalia yatakayokusaidia kulinda imani yako. Asubuhi ya leo tumetaja jambo la nne na ambalo tumelisema, omba Mungu akupe uvumilivu, hekima na uwezo wa kuachilia uchungu kwa haraka. Omba Mungu akupe uvumilivu, akupe hekima na uwezo wa kuachilia uchungu kwa haraka. Na tumezungumza asubuhi hapa ya kwamba unahitaji uvumilivu. Kuna mazingira ambayo unahitaji Mungu akupe tunda la uvumilivu ndani yako. Vinginevyo utakata tamaa, vinginevyo nafsi yako itagoma kuendelea. Lakini unapoomba Mungu akupe uvumilivu, ukaomba Mungu akupe hekima ya kukusaidia na kuweza kufanya yale ambayo ameyakusudia ufanye, na kumwambia Mungu akupe uwezo wa kuachilia uchungu utoke ndani yako kwa haraka, kwa sababu katika safari ya imani kuna mazingira ambayo yatakuumiza. Wangapi tunaenda sawa hapa? Katika safari ya imani kuna mazingira ambayo yataumiza moyo wako. Katika safari ya imani kuna mambo yanaweza yakakutokea ambayo yanalenga kuharibu imani yako, ambayo yanaweza yakakuachia jeraha katika moyo wako. Ni lazima umwambie Mungu, ninaomba unisaidie, unipe uwezo wa kuachilia uchungu unitoke kwa haraka. Kuna watu ambao mnatembea na uchungu wa miaka na miaka. Mtu amekukosea miaka 20, miaka 5, miaka 4 iliyopita, umembeba moyoni mwako. Lakini kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 26, pale Biblia inasema jua lisichwe na uchungu wako ungalimo. Maana yake huna uwezo wa kukaa na uchungu zaidi ya masaa 12, jua lisichwe. Lakini kuna watu ambao wanabeba uchungu muda mrefu sana. Uchungu wa muda mrefu unaharibu imani yako. Uchungu wa muda mrefu unavuruga kibebeo chako. Ni lazima utakata tamaa, ni lazima utaweza kuendelea kusubiri. Hebu neema ya Bwana ingilie kati na huo uchungu kama unao ukuachie katika jina la Yesu. Lakini nataka tuende jambo la tano leo. Jioni ya leo nataka tuende jambo la tano. Na hili jambo la tano linasema, muombe Mungu afundishe mikono yako na nafsi yako vita. Muombe Mungu afundishe mikono na nafsi yako vita. Muombe Mungu afundishe mikono na nafsi yako vita. Katikati ya mazingira ambayo ni hatarishi ya imani yako, katika ombi ambalo Unapaswa kuliomba ni hili ombi ambalo Mungu anatuletea hapa. Muombe Mungu afundishe mikono yako, afundishe na nafsi yako vita. Kwenye mabano unaweza ukaandika don't fight for comfortable zone. Usipambane kupata mazingira marahisi. Usipambane kupata mazingira mepesi. Muombe Mungu afundishe mikono na nafsi yako vita. Sasa tulisema wiki hii ni wiki ya kujenga msuli, na ndiyo mambo haya ambayo Mungu anaendelea kuzungumza hapa. Katikati ya mazingira magumu, katikati ya eneo ambalo ni hatarishi ya imani yako, muombe Mungu afundishe mikono yako, afundishe na nafsi yako vita, na aifundishe kupigana. Kuna wakati ambao hupaswi kuomba Mungu akutoe kwa haraka kwenye jaribu ulilonalo, bali akuimarishe na kukufundisha vita katikati ya hilo jaribu. Kuna wakati ambao hupaswi kumwambia Mungu nitoe, hupaswi kumwambia Mungu nitoe kwenye hili jaribu, nitoe kwenye haya mazingira. Kuna wakati unahitaji kumwambia Mungu, katikati ya haya mazingira, katikati ya hili jaribu, fundisha mikono yangu vita. Katikati ya hili jaribu, fundisha nafsi yangu kupigana. Usipoomba ombi la namna hii, watu wengi tunatembea tukifight for comfortable zone. Tunapambana kutafuta mazingira mepesi, kutafuta mazingira yenye unafuu, kutafuta mazingira ambayo ni rafiki, kutafuta mazingira ambayo unakubaliwa, kutafuta mazingira ambayo kila mtu anakupokea, kutafuta mazingira ambayo unaheshimiwa. Lakini nataka nikuambie, kama unataka kupigana vita ya imani na ukalinda kibebeo chako cha imani, jifunze katika moyo wako kumwambia Mungu, si kwamba nakuomba unitoe hapa sijapata ulichokusudia. Ninaomba ufundishe mikono yangu, uifundishe na nafsi yangu kupigana katikati ya mazingira haya magumu. Na ukiangalia imani zetu watu wengi sana zimeharibiwa kwa sababu tunatafuta mazingira mepesi. Mwambie jirani yako, mazingira mepesi. We are fighting for comfortable zone. Unatamani upate mahali ambapo kwa kweli hakuna vita yeyote, mahali ambapo unatamani uone maisha yanaenda so smooth, yani unatamani mambo yawe yanaenda vizuri, uone kabisa hakuna vita, hakuna mtu anayenibugdhi, watu wote wananikubali, watu wote wananipokea, watu wote wananiheshimu, watu wote, hakuna anayenidharau, hakuna anayenitafutia mabaya. My friend, hayo mazingira huwezi kupata. Hey, mwambie jirani yako, tunaanza msuli sasa. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Don't fight for comfortable zone. Usipambane kutafuta mazingira marahisi. Watu wengi sana imani zetu zimefia hapa, kwa sababu macho yetu yanatazama, na utasikia mtu anasema why me? Why me I'm passing through this? Ulitaka apitie nani? Kwa nini mimi napitia hapa? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Tazame jirani yako, mwambie kwa nini mimi? Muulize ulitaka nani? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa nini mimi napitia hapa? Why me? Why? Mbona yamekuwa magumu namna hii? Kwa nini haya mambo yanakuwa magumu namna hii? Mimi nilitarajia jambo hili ningevuka, hili lingenisaidia, hili lingenivusha. Mbona yanakuwa magumu namna hii? Inakuwaje? Why? Unafika mahali mtu anasema why hili haliishi?
Mimi nilifikiri vita imeisha, inaibukia tena huku. Nilifikiri jambo hili limekaa sawa, kumbe bado halijaisha. Why? Haliishi. Why? Kwa nini? Sasa hapo naanza kulalamika, mbona hii vita inaendelea kuwa kali? Mtu anatafuta mazingira rafiki, anatafuta mazingira ambayo atakuwa stress free, anatafuta mazingira ambayo ndani yake atakuwa ana kila saa ana utulivu, hakuna vita, hakuna mahali anapopingwa. Never. Amina, amna hapo. Ukiona hivyo kimya ujue watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hayo mazingira hauwezi kuyapata maadamu maono ulionayo ni tishio. Maadamu maono ulionayo ndani yako ni tishio katika ulimwengu wa roho, ni tishio maisha ya watu wengine, ni tishio madhabahu za watu, ni tishio kwenye kazi za watu. Hawawezi wakakuacha uwe na amani. Hamjanielewa labda. Fikra ulizonazo zinatishia amani za watu wengine. Fikra ulizonazo hapo ofisini zinatishia vyeo vya watu. Watakuachaje na amani? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Maono ulionayo ni tishio. Fikra ulizonazo ni tishio. Huduma ulionayo inatishia usalama wa shetani katikati ya watu ambao anawakamata. Yaani shetani akikuona anajisikia vibaya. Ukiamka tu namna hii, shetani anasema ameamka tena. Sasa usifikiri atakuacha. No comfortable zone hapo, huwezi ukaipata. Maono ulionayo ni tishio, watoto ulionao, ujuzi ulionao ni tishio, uwezo ulio ndani yako ni tishio, ujasiri ulionao ni tishio, nyota yako ni tishio. Shetani anakuacha achaje? Why are you fighting for comfortable zone huku umebeba mabomu ndani yako? Unatafutaje? Yani inawezekanaje? Unajaribu kutafuta mazingira ambayo hakuna vita na wakati unatembea na bomu ndani yako. Mtanielewa tu. Na hii shule ni ngumu. Sikiliza mtu wa Mungu. Unafika ofisini, kilichoko ndani yako, ukikaa tu kwenye ile ofisi, hata kama cheo chako ni cha chini, kilichoko ndani yako kinawika mpaka kwa mkurugenzi, kinaeleweka. Kinatishia vyeo vya watu kama 6 hapo juu yako kabla ya mkurugenzi. Wanakuacha salama kivipi? Hamjanielewa. Kumbuka tunajenga msuli. Bwana asifiwe. Useme huyu mtumishi sasa anatufundisha ya kwamba sitakaa nipate amani. Mimi sijakwambia hivyo. Maana kuna mtu anasema hapa, mtumishi maliza tu mahubiri umeshaniuzi. Kwa ina maana sitapata tena amani katika don't fight for comfortable zone. Kwa hicho ulichokibeba ndani yako, kwa hicho ambacho Mungu amekuwekea ndani, yani hauna namna ambayo unaweza ukakaa nje ya mapambano. Una namna ya kukubaliwa na kila mtu, una namna ya kupokelewa na kila mtu, una namna ya kuheshimiwa na kila mtu. Wapo watakao kuelewa, wapo watakao kudharau, wapo watakao kuheshimu, wapo ambao hawatakuheshimu. Kwa nini? Hujaletwa duniani kwa ajili ya kila mtu. Wapendwa, haleluya. Maono yako kwenye hiyo familia ni tishio. Ukiangalia maendeleo yako yenyewe ni tishio. Ukiangalia watoto wako wengine unawasomesha mpaka nje ya nchi ni tishio. Wakija hapo wanamimina Kiingereza na Kifaransa, utafikiri anaongea Kichaga kile cha ndani cha wazee. Halafu unategemea tu wote wakuchekee. Never. Unategemea wote wakufurahia. Haiwezekani. Mwambie jirani yako hilo haliwezekani bwana. Ukiona una vita, we sio tishio. Ukiona una mapambano, we sio tishio. Lakini ukiona inainuka hii, inainuka hii, unajua kabisa I'm not normal person. Mimi sio mtu wa kawaida kwa staili hii, mimi sio mtu wa kawaida.
Yaani ukiona tu kila mahali watu wana fight against you, kila mahali wana fight against you. Ukienda hapa wana fight, kwenye ndoa wana fight, ukienda kazini wana fight, ukianzisha biashara wana fight, ukija huku wana fight, ukienda mahali popote wana fight. Ukiona namna hiyo unajua kabisa I'm not the normal person. Na hawataacha kufight. Mwambie jirani yako, ukiona una vita, we ni wa kawaida kabisa. Wangapi wanasema mimi sio wa kawaida, nina vita? Pigia Yesu makofi ya kueleweka hapo. Sasa mchungaji, wainjilisti wangu, tunatafuta comfortable zone, tunatoa wapi? Unatoa wapi? Kwa sababu huwezi ukaishi nje ya uhalisia wako. Huwezi ukaishi nje ya uhalisia wako. Kama ndani yako ukishajua ya kwamba wewe ndani yako kuna kitu ambacho ni tishio, usiombe Mungu akutoe kwenye majaribu. Mwambie Mungu, fundisha mikono yangu na nafsi yangu vita. Fundisha. Kwa sababu Daudi ilifika mahali akasema, na ahimidiwe Mungu afundishaye mikono yangu vita na kufundisha vidole vyangu kupinda upinde. Maana yake, sikia, Daudi alikuwa ni fighter mwanzo mwisho. Maisha ya Daudi yalikuwa hayanaga utulivu. Maisha ya Daudi ni vita, ni mtu wa upanga. Na ndio maana hata akanyimwa kujenga hekalu kwa sababu mikono yake ilikuwa ina damu. Ni mtu wa mapambano. Na Biblia inasema Mungu alimpenda, ni rafiki yake, alimpenda sana Daudi. Kwa nini? Daudi ni mtu wa vita, ni mtu ambaye ni frontline soldier, haogopi vita, kwake ni maisha ya kwake. Kwa nini? Alichokibeba lazima wapambane naye. Katika maisha yako, ukitaka imani yako isitindike, ujue kabisa vita utakutana nayo. Sasa angalia wengi kinachotupata. We are fighting to be comfortable. Tunatafuta upate maisha ya marahisi, usikutane na vita. Unatamani kila kitu kiende taratibu. Umeanza biashara yako, unatamani ikue kama uyoga. Umeanzisha kampuni yako, utamani ukutane na kikwazo hata kimoja. Nakwambia hata kikiinuka kimoja tu kidogo hivi, kemea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini unatamani pia maisha yako yasiwe na mapambano. Ulichokibeba chenyewe kinatosha kukuingiza kwenye vita kubwa sana kwenye maisha yako. Na maadamu umebeba kitu, never thought about comfortable zone. Ukishaishi kwa namna hiyo, utaifundisha imani yako kujijengea msuli, kwamba katikati ya vita ndio kuna promotion yako. Katikati ya vita ndipo ambapo neema ya Bwana inakuwa juu zaidi kuliko nyakati nyingine. Vita inapokuwa kali na neema ya Bwana inazidi kuwa kubwa kwenye maisha yako. Vita inapoongezeka, maana yake ni dalili ya kwamba kuna kiwango unaenda katika ulimwengu wa roho. Vita inapokuwa kali kwenye maisha yako, unajua kabisa haya mazingira yameongezeka ugumu wake kwa sababu kuna boda naivuka, kuna mipaka ninaivuka katika ulimwengu wa roho. Sasa usianze kusema why me, why me? Yes, it's you, kwa sababu umebeba kitu ndani yako, ni wewe. Mwambie Bwana, fundisha maisha yangu, fundisha mikono yangu, fundisha nafsi yangu iweze kupigana, nafsi yangu hiyo na mtazamo wa kivita. Nami niko kwenye madhabahu kuambia ni lazima ukae kivita maadamu kuna kitu umebeba ndani yako. Nani anayemwelewa Mungu jioni ya leo hapa? Gonga na jirani yako, mwambie no comfortable. Mwambie hamna urahisi hapa. Wapendwa, haleluya. Sasa ni somo gumu sana kulifundisha kwa sababu wakati mwingine tunafika mahali tunakutia moyo, usiogope, utavuka. Leo Mungu amekuja kivingine. Uvuki hivi hivi. Ngoja nisogee karibu mwinjilisti. Uvuki hivi hivi. Watu wa Mungu, haleluya. Uvuki hivi hivi. Huwezi ukaenda kiwango kingine cha kimaisha Mungu hajakupa mtihani ambao hujawahi kuufanya.
Mungu hawezi kukupa kiwango kingine cha kimaisha na mitihani ile ya kipindi chote. Huwezi ukasema naenda kidato cha 5 wakati hujafanya mtihani wa kidato cha 4. Ukifanya mtihani wa kidato cha pili utaenda kidato cha 3, sio cha 5. Lakini kama Mungu anakupeleka kiwango kingine cha kimaisha, tarajia na tegemea utakutana na mitihani ambayo hujawahi kukutana nayo. Na kama ukiona majaribu na mazingira magumu unayokutana nayo mwaka huu ni sawa na ya mwaka jana, bado hujasogea. Lakini ukiona majaribu unayokutana nayo mwaka huu katika jambo hilo hilo ni tofauti na yale uliyokutana nayo mwaka jana, you are going somewhere. Kuna mahali unasogea. Kwa nini? Mungu ili aweze kukupandisha ni lazima kuna mazingira atakupitisha, na hayo mazingira you must fight. Lazima upigane mahali. Huwezi ukasikia Mungu anakuambia nitakupigania kama hampigani. Mungu hawezi kusema nitakutetea kama hakuna mahali unakaribia kushindwa, inabidi aingilie kati. Mungu anapokuambia usiogope, kuna mazingira yanaogopesha, lakini yeye anakuambia ni pamoja nawe, usiogope, lakini kuna maeneo ambayo huwezi kukwepa kupita. Sasa wengi tuna fight. Mungu, ninaomba hii shida iishe kabisa. Mwingine nikakutana naye anaomba hata mtu afe. Mungu, ikiwezekana huyu mtu afe, aondoke hapa. Nikamwambia mpendwa, huyu mtu akifa upate kile kiwango Mungu alichokikusudia upate. Inatakiwa aendelee kubaki, aendelee kukusumbua hapo ofisini. Akaniambia, mtumishi, unaongea nini lakini hivi unajua anachonifanyia? Nikamwambia anakutendea jambo baya sana, lakini kwa kweli inabidi yeye atumike kama chambo cha kuchomoa uwezo ulioko ndani yako ambao hujawahi kuuonesha mahali popote. Na mara nyingi sana mazingira magumu ndiyo yanayochanuaga akili ya mtu. Mazingira magumu ndiyo ambayo yanajenga msuli wa imani, lakini yanajenga saa ngapi? Usiombe kumwambia Mungu nitoe hapa kwa haraka. No, mwambie Bwana, nikishapata ulichokusudia nipate hapa, ninaomba nitoke, lakini ninaomba fundisha mikono yangu vita, fundisha nafsi yangu kupambana. Watu wa Mungu, haleluya. Wangapi mnanielewa jioni ya leo? Sasa angalia watu wengi tunachofanya. Mungu nitoe hapa, Mungu nitoe hapa. Nani aliyekuambia atakutoa? Mungu naomba unitoe hapa. Inatosha, inatosha. Wewe ndio unayesema inatosha, yeye anaona bado. Na tunapozungumza juu ya swala kama hili la kujenga msuli kwa kumwambia Mungu akufundishe vita, tunataka tuangalie mfano wa kina Shadrach, Meshach na Abednego tuliousoma. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego ni mojawapo ya vijana ambao Nebukadreza aliwahitaji kwa ajili ya kuwatrain, kwa ajili ya kutumika kwenye nyumba yake. Na mojawapo wa vijana waliokuja ndio huyu Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Daniel. Na Biblia inatuambia wakati wanakuja, wakaja kwa ajili ya kufundishwa elimu ya Kikaldayo. Na walipokuja kwa ajili ya kufundishwa elimu ya Kikaldayo, wale watu wakagoma kula chakula kilichotiwa, chakula cha mfalme, wasijitie unajisi kwa chakula cha mfalme. Na wakaomba wajaribio kwa mtama na maji, na wale watu wakawa na afya iliyo njema kuliko wale wanaokula vyakula vya mfalme. Ninachotaka uone, ndani yao wana imani, ndani yao wanampenda Mungu, ndani yao wamejenga imani kwa Mungu wao, na hawako tayari kumkosea Mungu wao. Nebukadreza kwa sababu ya kiburi kilichoinuka akataka yeye aonekane kama ndiye Mungu, akatengeneza kamungu kake, akasema yoyote atakayesikia panda, maadamu ni wa ufalme wangu, ni lazima atainama kwa ajili ya kusujudia. Biblia inasema ile panda ikipigwa, Shadrach, Meshach na Abednego hawainami. Wakakamatwa, wakapelekwa mbele ya mfalme. Nataka muone haya mazingira. Kumbuka tunazungumza habari ya mazingira hatarishi ya imani yako. Hawa Shadrach, Meshach na Abednego wameletwa mbele ya mfalme, na baraza liko hapo na mawaziri wote wako wanasikiliza kesi.
Wakaitwa. Mfalme Nebukadneza akawaambia, ewe Shadrach, Meshach na Abednego, ndiyo wewe ambaye hamtaki kuabudu Mungu wangu niliyemweka. Sasa kama mtaabudu, mtakaposikia panda, mtakaposikia zeze na vinubi vinapigwa mkainama, ni sawa. Lakini msipofanya hivyo, ni lazima nitawatupa katika tanuri wakayo moto. Ni nani atakayewaokoa na tanuri wakayo moto? Biblia inasema, unajua ukitafakari kawaida huwezi ukaelewa mazingira ya hawa watu. Unajua mbele yako unaona moto unaonekana, alafu watu wanaokuhukumu uko nao wanakuambia kuna mawili, au uiname au uende motoni. Hakikuwa kipimo cha kawaida, kwa sababu kuinama ni rahisi kuliko kwenda motoni. Ni rahisi, kwani kufanya hivi kulikuwa kuna shida gani? Si kufanya tu hivi unamaliza. Lakini kilikuwa ni kitendo kigumu sana kwa imani ya wale watu. Wakakaa pale wakamwangalia Nebukadneza anaongea, akamaliza kuongea aliyokuwa anayaongea. Alipomaliza akasema, ni nani, ni Mungu yupi atakayewaokoa na mkono wangu, mimi mfalme Nebukadneza? Wale Shadrach, Meshach na Abednego wakasimama wakamwambia, sikia mfalme Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika hili. Hebu tupungiane kwanza. Hatuna haja ya kukujibu katika hili. Kumbuka wako kwenye moto, wako kwenye hali mbaya, kipimo kibaya cha imani yao. Alafu wanatazamana na mfalme macho kwa macho. Hatuna haja ya kukujibu katika ile mfalme Nebukadneza. Tunajua Mungu wetu atatuokoa na huo moto ambao umeuwasha pale, Nebukadneza, na atatuokoa na mikono yako. Hiyo ni imani. Lakini kipengele cha pili wakasema, kama si hivyo, maana yake Mungu akitokea sawa, asipotokea sawa, tutaenda kwenye moto, lakini hatutaabudu miungu yako. Labda hamjanielewa watu wa Mungu mlioko hapa na mnaonisikia. Sikia, anasema hivi, tuna uhakika Mungu atatokea, lakini asipotokea haimaanishi ndio tutaabudu miungu yako. Maana yake tuko tayari kwa lolote. Hizi imani hazikuwa za kawaida. Hawa watu katikati ya mazingira magumu wana msuli wa kuishi kwenye hayo mazingira magumu hata kwa muda mrefu kiasi gani. Angalia kilichotokea. Wale watu baada ya kutamka hivyo, Nebukadneza alikasirika. Soma Biblia yako. Wakauongeza ule moto mara ngapi? Mara 7. Walipoongeza ule moto mara 7, wakaenda kuwatupa huku wamefungwa. Waliowatupa wakaungua, waliotupwa hawajaungua. Haya. Adui yako anakutengenezea bomu ambalo ye mwenyewe akipitia haliwezi. Kwa nini? Anakuonesha ya kwamba wewe ni mtu wa juu kuliko yeye. Kwa sababu kama wamechochea mara 7, waliotupwa ni wazima, waliotupa wamekufa. Na walipoingia kule ndani, sikia, walipoingia ndani ya tanuru la moto, Yesu alitokea mle ndani. Kwa nini hakutokea wakati ambao hawajaingia kwenye moto? Alikuwa anasubiri nini? Kwa sababu tungetamani wakati wanaendelea kusema pale, Mungu wetu atatuokoa, tuone Mungu anatokea pale anawaokoa kabla hawajaingia kwenye moto. Akawasubiri wakafika kwenye moto. Wakiwa kule motoni ndio anatokea huko. Maana yake Yesu hakumsubiri Shadrach, Meshach na Abednego mahali pengine, ila alimsubiri motoni. Hamjanielewa? Pale unapopakimbia ukisema pana moto, Mungu anakusubiri hapo. Hamjanielewa? Pale ambapo unapakimbia unasema hii ofisi staki, hapa ni pagumu, kumbe Mungu anakusubiri hapo.
Ukiondoka ukaachana na ile ofisi, unaenda ofisi nyingine, unamwambia Bwana niko hapa, njoo. Anakuambia uliniacha motoni. Lakini Mungu ninaomba unibariki hapa, niko motoni, njoo motoni. Hivi utaenda? Hivi kwa mfano Shadrach, Meshach na Abednego, Yesu angewaambia njooni nawasubiri huko motoni, unafanya nini huko? Si uje hapa. Kitu nachotaka uone, Mungu hakutokei wakati kila kitu kiko sawa. Mungu hakutokei wakati mkono huu umeshika mguu wa bata na mkono huu umeshika wa kuku. Hatokei saa hiyo. Mungu anatokea saa ambayo kila kitu kiko off. Kila kitu kiko off. Yaani huoni njia, huoni kitu chochote. Uko kwenye moto, anatokea katikati ya moto. Hamjanielewa watu wa Mungu? Sikia. Mungu hakusubiri wakati unacheka, anakusubiria wakati ambao imani yako iko kwenye kipimo ambacho sio cha kawaida, alafu ukasema hichi kipimo ninachopimwa nacho, ngoja niende kwenye moto, bora niungue kuliko nitamkana Yesu. Kumbe Yesu anakusubiri kule motoni. Na kuna watu mko hapa, Mungu ameruhusu muingie motoni. Nataka nikutamkie kwenye madhabahu hii, yupo kwenye huo moto. Biblia inasema wakaenda, Nebukadneza akaenda kuchungulia. Kwa kawaida moto huwezi kuona mtu ndani. Alionaje? Mungu alihakikisha anamwekea darubini kwenye macho kwamba chungulia, kwa sababu moto umezidishwa mara saba. Unaonaje watu? Logically tu, wataalamu wa fizikia hapo tuna logically tu, hapo hamna kuona. Kuna kitu Mungu alifanya kwenye macho ya yule Nebukadneza, akahakikisha akichungulia kwenye mdomo. Sasa wewe niambie, waliomrusha Shadrach na Meshach na Abednego waliungua. Mfalme alifikaje kwenye mdomo? Alifikaje kwenye ule mdomo? Kuna kitu Mungu alikuwa anafanya pale. Mfalme Nebukadneza akaangalia, akasema, jamani mawaziri njoni, tulitupa watu watatu, lakini sasa hivi tunaona watu wanne, na huyo hao wanne wamefunguliwa, sio tu wamekaa, wanatembea kwenye moto. Alafu ule moto unaonekana hauna nguvu kwao, na huyu wanne ni kama mwana wa miungu. Wakaenda wakachungulia, wakasema ni kweli mfalme Nebukadneza, nini nachotaka uone? Nataka niwatangazie kwenye hii madhabahu, yuko mtu wa nne. Hamjanielewa, ngoja nipande huku. Yuko mtu wa nne. Walifikiri ya kwamba kule motoni wamewamaliza, lakini Mungu alikuwa anawasubiri kule motoni. Yuko mtu wa nne ambaye yuko kwenye moto anakusubiri. Yohana hakupata ufunuo wakati yuko kawaida aliporushwa kisiwa cha Patmo. Unaposukumizwa kwenye mazingira mabaya, Mungu anakusubiri huko. Hamjanielewa hapa? Unaposukumizwa kwenye mazingira ya stress kwenye maisha yako, tumemtoa hapa tunampeleka kule akafe, badala ya kufa Mungu unamkuta anakusubiri kwenye hayo mazingira. Anakuambia nilikuwa nasubiri wakutupe, nilikuwa nakusubiri hapa. Pale ulipokuwa unakula bata na kuku, mimi nilikuwa sipo. Mimi mahali nilipo ni hapa kwenye moto. Ninataka wajue ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Lazima wamjue Mungu wako, yeye ni nani. Walipokusukumiza kwenye moto, badala ya kuungua, wanakuta ndio unabarizi katikati ya moto. Pendwa mmoja akaondolewa mahali fulani, akahamishiwa kijijini ndani Kigoma. Alafu alipohamishiwa kule akapiga simu kwa mtumishi mmoja akamwambia, mtumishi, yani huku ni hatari. Huku nilipo nahitaji neema ya Mungu, hii ni adhabu. Yule mtumishi akamwambia, Mungu alikuwa anakusubiri huko. Yule ndugu amekaa, baada ya miaka miwili akapiga simu kwa yule mtumishi akamwambia, usiniombee tena nirudi Dar es Salaam. Endelea kuniombea nibaki huku huku, kwa sababu nimeweza kujenga nyumba mbili Dar es Salaam nikiwa huku. Akamwambia Hapa ndio nikajua, wakati nakumbuka huo mfano, nikagundua kumbe Mungu alikuwa anamsubiri kule kwenye moto. Kuna watu ambao wanakusukumia kwenye mabaya, kumbe wanakusukumia kwenye destiny yako. Kuna watu ambao wanakuletea mabaya katika maisha yako, kumbe ndio wana strengthen maisha yako, kumbe ndio wanakuongezea nguvu mpya katika maisha yako, kumbe wanakusukumia kwenda kwenye kiwango cha kimaisha ambacho Mungu amekikusudia. Niko kwenye madhabahu kukuambia, haijalishi hayo mazingira ni magumu kiasi gani, yupo mtu wa nne, wewe hujamuona tu, lakini yupo kwenye huo moto, yupo kwenye huo moto. Na huo mtu wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Gonga na jirani yako, mwambie yupo mtu wa nne. Jifunze kufight. Haijalishi ni magumu kiasi gani, hauko peke yako. Mungu akupi maisha mazuri mahali ambapo wewe unafikiria ni pazuri. Kamuulizeni Ibrahimu na Lutu. Lutu alikimbilia bonde la Sodoma na Gomora, lakini Ibrahimu yeye alibaki jangwani, ambayo ndio nchi takatifu leo. Inawezekana mahali ulipo ni jangwa kabisa, lakini nataka nikwambie Mungu anakusubiri hapo. Hujaamua tu kumuona, hujaamua tu kumuona Mungu. Usimwambie Mungu nitoe hapa. Inawezekana ukapishana naye. Wewe unatafuta comfortable zone, kumbe anakusubiri kwenye mazingira ambayo hakuna comfortability yoyote. Anakusubiri kwenye mazingira unayolia, mazingira ambayo wakati mwingine una amani, hata ukiamka asubuhi unatamani usiende kwenye hiyo ofisi, ni vile tu kwamba unahitaji mshahara, lakini anakusubiri. Shika mkono jirani yako, mwambie huu ni msuli. Injili kama hii ni ngumu sana, watumishi wa Mungu, ni ngumu kuhubiri. Kwa sababu wakati mwingine mtu anatamani kuambiwa usiogope, Mungu atakutoa. Lakini leo tunakuja kivingine, atakutoa lakini ukishapata alichotaka. Amina ni chache. Yaani ni hivi, hapo unakopitia kabla hujapata alichotaka asikutoe. Mtazame jirani yako usoni kama bado ana amani. Kuna mtu ananiambia, mtumishi, mimi nilikuwa naomba anitoe sasa hivi. Sasa wewe unaongea nini madhabahuni mpaka upate alichotaka? Hapa tunajenga msuli wa imani. Katikati ya mazingira magumu unaweza ukasimama na Yesu wako. Katikati ya mazingira ambayo sio rafiki unaweza ukasimama na Yesu wako. Katikati ya moto unaweza ukaenda na Yesu wako. Ukiwa motoni anatokea kule mtu wa nne, paka na mfalme Nebukadreza anawaona, akiwaita mtoke nje, unatoka ukiwa mzima. Nami nasema kwenye hii madhabahu, Mungu aliyewafuata Shadrach, Meshach na Abednego kule kwenye moto ndiye ambaye anayekufuata hata kwenye huo moto ulioko mahali popote ulipo sahi. Acha Mungu akufate hapo. Kuna wengine ambao mnaota moto mbaya sana kwenye ndoa. Wengine unaota moto mbaya sana ofisini kwako. Wengine unaota moto mbaya sana katika uchumi wako. Wengine ni mbaya sana katika familia, kwa watoto wako. Lakini yupo mtu wa nne ambaye jioni ya leo ametupa neema ya kumtangaza hapa kwamba anaingia kwenye hiyo kampuni, anaingia kwenye hiyo kazi yako, anaingia kwenye hiyo familia yako, anaingia kwenye hiyo ndoa. Huyo mtu wa nne katikati ya huo moto utaangamia, hutakufa. Sana sana utatoboa upande wa pili, utabaki na utukufu. Bwana akiambiwa Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, hakuna aliye Mungu kama Mungu wako. Kwa sababu baada ya kutolewa kwenye moto, Nebukadreza alitoa tamko, yoyote atakayeabudu Mungu mwingine kama sio Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, na angamizwe kabisa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa. Huo moto sio wa kukuangamiza, hautaungua, lakini Mungu atakutia nguvu katikati ya moto. Mungu atakutia nguvu katikati ya moto. Mungu atakupa mafunuo katikati ya moto. Mungu atakupa nguvu mpya katikati ya moto. Mungu atakuongezea imani katikati ya moto. Mungu atakuimarisha katikati ya moto.
Mungu atakupa kujenga katikati ya moto. Mungu atakupa kusoma katikati ya moto. Mungu atakupa kufanikiwa katikati ya moto. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mwambie jirani yako katikati ya moto. Gonga naye mwambie katikati ya moto. Utafaulu katikati ya moto. Utafaulu katikati ya huo moto. Malekchara wote wanasema utoki, lakini katikati ya huo moto unatoboa upande wa pili. Mungu anakuinua. Wote wanasema hapana, kwenye hii ofisi hatoki huyu, lazima tumfukuze. Uko katikati ya moto. Katikati ya moto Bwana atakutoa, atakupeleka kiwango kingine cha kimaisha. Mwambie jirani yako ni katikati ya moto. Mshike tena mwambie ni katikati ya moto. Sio ukiwa unakula machalari. Katikati ya moto unakuta una stress, sasa hiyo una stress, yani uelewe inakuwaje. Nataka nikwambie, katikati ya hao wanaokupinga, Mungu katikati ya hao wanaokupinga atakutolea katikati yao. Haujanielewa? Katikati ya waliokununia, Mungu atakuinulia hapo hapo. Katikati ya wote ambao wanasema haiwezekani, waliokuendea na kwa waganga, katikati ya wale majirani ambao ni wachawi na waganga, wameenda kwa waganga kwa ajili yako, katikati yao utaongeza na gorofa nyingine pale nyumbani. Hamjanielewa hapa? Katikati ya moto Bwana atakupa wazo jipya. Katikati ya moto Bwana atakupa akili mpya. Katikati ya moto Bwana atakupa heshima mpya. Katikati ya moto Bwana atakupa jina jipya. Haleluya! Gonga na jirani yako mwambie ni katikati ya moto. Naomba usimame, mgonga na watu watano, mwambie ni katikati ya moto, sio mahali pengine. Mwambie ni katikati ya moto, ni katikati ya moto. Katikati ya moto ndiko Bwana anakokuinulia. Katikati ya moto unabarikiwa. Katikati ya moto kampuni yako inapanda viwango. Katikati ya moto huduma yako inasogea. Katikati ya moto kumjua Mungu kunaongezeka. Katikati ya moto imani yako inaongezeka. Katikati ya moto wanaanza kujua umwabudu Mungu wa kawaida. Katikati ya moto wanajua ya kwamba hutumikii jiwe, unamtumikia Mungu anayesema na kuongea. Wala wako wapi washindi hapa? Pigia Yesu makofi kanisa, haleluya. Mwambie tena jirani yako katikati ya moto. Mwambie tena katikati ya moto. Don't expect an easy journey, but safe arrival. Usijaribu kuwaza kwamba kuna njia nyepesi, lakini utafika salama ukiwa na Yesu. Nasema utafika salama kwa jina la Yesu. Si njia rahisi, lakini utafika salama kwa jina la Yesu. Sio njia nyepesi, lakini maono yako yatafika salama katika jina la Yesu. Sio pepesi kwenda, lakini utafika salama kwa jina la Yesu Kristo. Hebu praise pandeni hapa, semeni si njia rahisi. Taya tuimbe si njia rahisi. Sijui kama mnaufahamu vizuri. Si njia rahisi kutembea na Yesu. Wangapi wanaufahamu huo wimbo?
Hallelujah.
Na tuimbe tu kwa dakika moja, lakini tunachojua tutafika salama.
Amen.
Nani anayejua nitafika salama? Ili neno lijenge imani mpya ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Likujengea kwamba vita haijakosea address. Vita ulionayo haijakosea mahali pa kwenda, iko mahali sahihi kabisa na imekuja kwa mtu sahihi, lakini katikati ya moto pokea neema mpya kwa jina.
Hallelujah. Oh, yes, Lord.
Twende,
Si njia rahisi ya kwenda, vikwazo nayo majibu.
inua mikono yako hivi.
Jaribu
Si njia rahisi.
si njia rahisi.
Yes, Lord. Si aliyenifia. La la la.
La, si njia rahisi.
La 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 la.
Yes.
Si njia rahisi, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito
Rapakasaka rababa. Rapakosapa. Ribo sapa. Ikelele sapaya. Ibabo kapaya basa.
Si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito huyarahisisha.
Rapokosaya baba.
Si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito huyarahisisha.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako. Jesus. Inua mikono yako. Unayetusikia kwa njia ya redio, shika kifaa chako unachokitumia kusikilizia redio. Sijui uko kwenye moto gani, lakini Mungu anakuambia, anakuinulia hapo hapo kwenye moto. Anakuinulia hapo hapo kwenye moto. Iriko saterebo. Nderibo shanteribo saya baba. Hapo hapo kwenye moto. Hapo hapo kwenye huo moto. Yupo mtu wa nne hapo. Yupo mtu wa nne. Lekesi. Eketerebo sarababa. Riende kosa. Sijui unapitia wapi, sijui una mazingira gani, sijui una moto gani. Sogea hapa mbele. Sijui ni moto upi.
Thank you, Jesus.
Ramo sarababa. Yade kosa.
Kuongoza mazito huyarahisisha. La, si njia rahisi, la, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito huyarahisisha.
Rabakasa.
La, si njia rahisi, la, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito huyarahisisha. Oh, la, si njia rahisi, la, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito huyarahisisha.
Inua mikono yako juu uliyeko hapa na ya Musa ya Baba. Umejaribu, umejaribu, umejaribu tena, ukajaribu tena, haviendi. Kafika mahali ukaona kama vile Mungu wako hayupo. Moto umekuia mkali. Unatafuta hata mtu wa kumueleza huna. Wote wengine badala ya kukusaidia wanakusema vibaya. Lakini sikia, katikati ya huo moto yupo mtu wa nne.
Katikati ya huo moto yupo mtu wa nne. Ribo sakaya baba yeke sotayaba yakenderebo saka. Bwana ajenge msuli wako. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, katikati ya vita hii, katikati ya moto huu, fundisha mikono yangu kupigana, ifundisha nafsi yangu vita, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua macho yangu nikuone mtu wa nne katika vita hii na katika moto huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maroho yote mabaya mliokuwa mnanifuatilia, nivunjike moyo katikati ya huu moto. Fire! Toka! Achia moyo wangu. Mungu wangu hajaniacha wala hajanipungukia. Yeye ananipenda na ananiwazia mema. E nafsi yangu, sikia. E nafsi yangu, sikia. Katikati ya huu moto Bwana atajitwalia utukufu. E nafsi yangu, nyamaza. E nafsi yangu, nyamaza kwa jina la Yesu. Mungu hajakuacha. E nafsi yangu, katikati ya huu moto kila mtu atajua unamtumikia Mungu wa namna gani. E nafsi yangu, nyamaza. Moto unashuka hapa, moto unashuka, moto unashuka hapa, moto unashuka hapa, moto unashuka hapa, moto unashuka hapa, moto unashuka mpaka kwenye redio. Ninaona nguvu za Roho Mtakatifu zikipita, zikimtia mtu nguvu hapa, zikimshika tena. Kuna nguvu mpya inaingia. Ghafla unashangaa ujasiri ambao hujawahi kuona unaingia tena kwa upya ndani yako katika jina la Yesu. Hilo liroho la hofu linaondoka, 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 linaanuliwa kama vazi. Unasikia kama kuna mtu anakuvua livazi fulani hivi, analitoa juu yako, analitoa juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katikati ya huo moto, neema ya Bwana hii pamoja nawe, neema ya Bwana. Jesus. Randekos. Jesus. Jesus. Damu yako Yesu ipite. Wengine wamepata na magonjwa kwa sababu ya moto wanaouota. Achilia uponyaji kwa ajili yao. Achilia uponyaji kwa ajili yao. Achilia uponyaji kwa ajili yao. Pokea, pokea uzima. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji uliokuwa umepata shida ya ugonjwa kwa sababu ya moto uliouota kwa jina la Yesu. Shida ya moyo, shida ya depression ya namna yoyote ile, shida yoyote ya kansa, shida yoyote ya sukari ipotee kwenye mwili wako. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Katikati ya huo moto Mungu atajifunua katika maisha yako na kila mtu atajua kwamba unamtumikia Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Pigia Yesu makofi mengi.
Thank you, Jesus.
Unaweza ukarudi taratibu katika uwepo wa Bwana.
Unanifikiri mimi, aniwaza sana Bwana,
Yes.
nahitaji kitu gani? Unanifikiri Unaniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri mimi nahitaji kitu gani? Nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Nipitapo
Shika sadaka yako wakati unaimba hiyo chorus. Shika sadaka yako.
katikati ya miiba, unanifikiri, unanifikiri, nipitapo majaribu, nipitapo majaribu, katikati ya miiba, katikati nahitaji, unanifikiri, oh, unanifikiri, waniwaza, nahitaji wewe wanitosha, tosha.
Shika sadaka yako, tumshukuru Mungu. Na wewe unayetufuatia kwa njia ya radio, tatajwa namba ambayo unaweza ukaungana pamoja nasi kwa njia pia ya kutuma sadaka yako, lakini kwa njia ya YouTube pia itawekwa pale, utaiona wewe unayehitaji kuungana pamoja nasi. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, sadaka hii fundisha mikono yangu na nafsi yangu kupigana, ili nisitafute mazingira rahisi, ila nitafute kusudi lako katikati ya moto, katika jina la Yesu, maana neema yako ni kubwa kwa ajili yangu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Bwana kwa ajili ya kutoa baraka, siku ya kesho tutaendelea kuomba haya maombi na tutamalizia na kitu cha muhimu sana ambacho ni cha kuendelea kuilinda imani yako. Kwa hiyo kama ukisikia moyoni mwako kujiandaa kutoa sadaka ya kusema neno kwa habari ya imani yako, jiandae kama umesikia moyoni. Kuna watu ambao wengine wamesikia moyoni kutoa sadaka maalum kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo tunakupa hiyo ruhusa kesho, lakini hatujatangaza labda wote. Hapana, kuna watu mnasikia ndani kwamba hapa kwa imani yangu hii ninahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo utajiandaa tu kwa sadaka yako, utazikuta bahasha, utaweka sadaka yako. Tutakuwa na maombi maalum pia kesho kwa ajili ya hilo. Karibu mwinjilisti kwa ajili ya kumkaribisha mchungaji kutoa baraka.
Karibu Mchungaji Mremi, utupe baraka.
Watu wa Mungu, Bwana akae nanyi. Basi pokeeni baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, na Bwana kuangazia nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tabu sije,
Amen. Mungu awabariki sana. Tunawatakia usiku mwema na wa baraka mno. Kesho tutakuwa na maombi maalum. Kwa hiyo baada ya hapa tukishatoa sadaka yako, Mungu akubariki. Tutaonana kesho kwenye maombi maalum jioni. Mungu awabariki sana. Karibu praise team.
tabu sije au zisije, maisha bora awe ya shida, ndipo yananikumbusha wewe wanitosha.
Tosha. Tabu zije au zisije, maisha bora au ya ndipo yananikumbusha unanifikiri,
Waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani wewe Bwana, wewe ni Alfa na Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. Wewe ni Alfa na Omega. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa
na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni Alfa na Omega.
Wewe ni Alfa Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.